Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mwana bwana, kuna kipindi uliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na ukazungumza kwamba ANKO Shamte ni baba yako. Vipi kwanza lile swala limeishia wapi?
Ndio nimekuja hapa kumsaka baba, simuoni baba.
ANKO Shamte?
Namsubiri kwa hamu.
Ha? Aliweza kukutafuta baada ya ile interview?
Baada ya ile interview baba hajanitafuta. Baada mimi kwa sababu nishakuja mjini.
Ndio.
Kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko na Chingwea nyumbani kwetu. Lakini nikasema kuna Rashida akaniambia ndugu yangu bora uishi huku mjini, nini nini katika pilika za mtu mweusi unaweza kukutana na dadi.
Ndio.
Ndio maana nikaja huku, niko huku, lakini mimi nina imani nitakutana na baba, nitakutana na mdogo wangu Esma, tutapiga picha, tutazungumza swala la baba, basi baba hatani shida ndogo ndogo apate kunisaidia.
Kwani baba hakusaidia hata shida yoyote ile? Yaani ukiwa na tatizo kumwomba msaada.
Si unajua kuna baba wa mjini, kuna baba wa Instagram.
Ndio.
Baba wa Instagram ndio babangu mimi.
Ambaye ni ANKO Shamte.
ANKO Shamte baba wa Instagram ambaye anipatilizi kwa he wala ha. Ndio maana najiendeza maisha yangu, nashukuru nimepokelewa.
Umepotezana na baba kwa muda gani?
Mimi ukiongelea kama nimepotezana na baba kwa muda gani utakuwa unanikosa, kwa sababu baba mimi sijawahi kumuona.
Okay.
Tangia nizaliwe sijawahi kumuona baba.
Sasa nani alikwambia ANKO Shamte ndo babako?
Mamangu mkubwa na bibi yangu ndio kaniambia acha kuteseka. Si unajua familia ikikuona unateseka wanakuelekeza dingi yako ndio huyu huyu hivi huyu hivi ndio iko hivyo.
Ndio. Ndio.
Nikaelekeza babangu ni Shamte, nikatambulishwa, nikaambiwa kuna 1 2 3, nikaja nikajaribu kumtafuta, mimi nimeshinda sana madale pale nje.
Ndio.
Nimekaa sana pale nje madale, baba atatokea hapa. Nimeenda paka dukani kwa Esma pale Sinza, baba atatokea hapa, ataishia hapa, sijawahi kumuona. Nikasema bora nijiongeze, nikiingia kwenye vyombo vya habari labda baba atanitafuta.
Ndio.
Baba akanitupa. Basi unajua mjini, kuzaliwa mjini chuo kikuu. Kuzaliwa mjini chuo kikuu na pia kuja mjini chuo kikuu.
Ndio.
Nilivyokuwa hapa mjini chuo kikuu maisha yanaenda nini, napata riziki za 1 2 3.
Ndio.
Nikasema ipo siku. Unajua ukiwa na mzazi, ipo siku utakuja kuonana naye.
Ndio.
Kwa katika namna moja ama mbili, baba utakuja kuonana naye. Ndio mimi nilivyosikia Rashida ana birthday yake hajanialika kanitupa, nikasema mimi nitaenda kwenye birthday ya Rashida japokuwa hajanialika.
Rashida hajakualika?
Rashida hajanialika.
Rashida si ndugu wako kabisa?
Mimi sio star. Mimi naimba kokolo ifinyie kwa ndani. Mimi siimbi kokolo wala ifinyie kwa ndani. Rashida sienda kama star. Mimi sio star. Yaani nilivyokuja hapo alivyosema saa 6 ikifika kuingia na 10,000, nikaangalia uwezo wangu wa shilingi 10,000 sina. Ikabidi mapema mimi niingie hapa.
Ndio.
Ili niweze kujua nionane hao na mastaa au mastaa wa kuigiza, sijui wa movie, sijui wa muziki.
Sasa Ulishawahi kupata nafasi labda kumzungumza na mdogo wako Diamond Platnumz labda akuweze kuweka karibu na baba?
nionane nao hapa. Mdogo wangu yuko busy, maana nasikia leo kaenda Ulaya, leo nyumbani anafungiwa, si na sasa hivi unajua kuna janga la COVID-19 hili, ndio mdogo wangu yuko busy, yuko ndani muda wote, sijawahi kuonana naye. Ila nikajua labda kuna mtu anajitokeza kutokana na vile nilivyosema mimi namtafuta baba yangu, ataniambia babako onana naye kwa urahisi. Ndio hivyo, hakuna mtu aliongea chochote. Ndio maana mimi nipo tu na heng heng. Lakini mimi naamini babangu nikimuona hapa, yaani naweza nikachanganyikiwa mpaka nikalia.
Ndio.
Kwa sababu babangu mimi nampenda Shamte, na mimi leo babangu nikimuona akija hapa, ni lazima mguu wake mguu wangu twende Morogoro kwa bibi.
Ndio. Lazima muende kwa bibi.
Anipeleke kwa bibi zangu. Twende Morogoro kwa bibi zangu.
Ulionekana ukilia sana wakati unamtafuta baba. Ulikuwa una machungu ya hali ya juu. Unafikiri kwa lile ambalo umelifanya kumtafuta baba, na tunajua ANKO Shamte sasa hivi ni mume wa mtu. Mama Dangote hakutafuta?
Sijatafuta mimi na Mama Dangote wala na familia yake.
Watu hawajasema unatafuta kiki.
Juma Lokole kaongea huyu mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo nimemlea, nimemwogesha babu yake.
Wewe una lipi la kumwambia Juma Lokole kwa kukuchamba vipi?
Mimi na Juma Lokole tuheshimiane. Mimi nikiwa natafuta mzazi wangu Juma Lokole kaa kwa kutulia.
Ndio.
Mimi sitaki. Kwa sababu Juma Lokole hata kama wewe una baba wala mama, usingeweza kuishi maisha yao ya kiyatima. Yaani mimi najikuta kama naishi kama yatima, yaani yatima fulani hivi. Yaani mpaka mimi kwenye mitandao kwa tunaonekana kama pungu. Punguani wa akili.
Yani mtu ambaye hana maana yoyote, mtu aliyovurugika.
Ndio.
Juma, tuheshimiane baba wewe.
Juma Lokole.
Juma Lokole, mimi ninakuheshimu kaka wewe, mimi sijawahi kuonana na wewe live.
Hujawahi kumuona Juma Lokole live?
Sijawahi kumuona live. Juma, samahani.
Na anakuchamba sana huko.
Yaani mambo hayo ya kunichamba Juma mimi sitaki. Mambo yasiokuwa na maana hayo mimi siyaelewi. Kwa sababu mimi nanitafuta mzazi wangu, sinitafuti mzazi wa mtu. Mbona mimi sijasema kwamba babangu Majei? Sijasema babangu mimi Manji. Sijasema au babangu mimi GSM, nikasema babangu mimi nani?
Ndio. Anko Shamte.
Anko Shamte, mimi ni damu yake. Hata akasema mimi tuende tukapime DNA. Mimi niko tayari na DNA hiyo.
Ndio.
Mimi niko tayari hata kuuza mikorosho ya mankubwa ya mama dada Bitimanu kaka Fintani.
Ndio.
Mimi niko tayari kwa sababu mimi Juma Lokole anafanya kunizalilisha.
Ndio.
Yaani kwa nini unizalilishe wewe?
Akuache Juma Lokole, akuache.
Juma Lokole niache, mimi sitaki mambo hayo mimi. Mimi natafuta wazazi wangu.
Unamtafuta baba wewe.
Na nitafuta baba yangu mimi wa kuweza kunilea na kunitoa kwenye ukoko huu usiokuwa na maana yoyote.
Ndio.
Kwani we kaka wewe ukoje wewe? Wewe una riziki zako, una wazazi wako. Mbona unanifanyia hivyo kaka? Mpaka unanifanya mimi nakuja kuforce kwenye birthday hii ili nipate kuonekana na wazazi wangu kwa sababu wamepostiwa Instagram. Ndio maana nimekuja kuforce, lakini bado wewe uoni.
Bwana, huu ni ujumbe kutoka kwa Damu Nne, unamfikia bwana Juma Lokole. Ndugu yangu Juma Lokole, ujumbe huu umekufikia. Unataka majibu. Sasa unaonekana wewe ni mtu wa kusini. Harmonize pia ni mtu wa kusini huko huko. Ulishawahi kutafuta msaada kwa Harmonize?
Mimi sijataka kuwa na msaada wa mtu yoyote. Unajua ukija ukiwa unajipanga kutafuta jambo lako, usitafute msaada wa mtu ili baadaye akae kwenye vyombo vya habari. Mtu yule nimemsaidia, fadhila hiyo hana. Mimi msaada wangu mimi mkubwa, nimemlipia kodi mjini, nimemtoa hapa kumpeleka sehemu nyingine, lakini fadhila hizo hana. Mimi sitaki mambo yale ya kuzalilika. Mimi ndio maana nikaenda mimi mwenyewe live bila chenga.
Ndio. Kwa hiyo unasema ulikaa kwenye geti la Madale pale, kwenye geti la Mama Dangote kwa siku ngapi?
Nimekaa pale kwenye geti la Madale ile karibia siku 7. Sijaona mtu yoyote. Nikatoka hapo mimi nikaenda pale kwa Isma panapouzwa vitambaa na vitenge pale. Nikakaa wiki nzima. Sijamuona mtu yoyote.
Ndio.
Zaidi zaidi namuona bwana mkubwa yule, sio namuita Uchebe, mwenye kubeba vyuma yule, ndio namuona anashinda pale, mwenzangu anapiga picha, anajiselfie, mara kashika macho mawili, maana namuona maana macho matatu, sijamuelewa yeye lengo lake liko wapi.
Ndio.
Nikimfuata kaka Uchebe vipi? Niingize basi huko kwa mdogo wangu, japokuwa niongee maneno mawili tatu. Lo, bwana yule anakataa.
Ndio.
Anajua kama mimi Esma yule nitamchukua. Sio rahisi kama mimi Madangote yule mimi nitakuwa ndo kama yani ndio mimi nitafika pale pale Madale ndio nitachukua ile nyumba nitasainishwa na bwana Mondi huyo. Yani kaka yule ana roho mbaya jamani.
Uchebe we.
Kumbe mtu nilichogundua ukiwa karibu na mtu unakuwa roho mbaya na kutawala.
We. Kwa hiyo Uchebe bwana ana roho mbaya bwana.
Yani yule bwana yule ndio maana anenepi, anamkuta bwana nani yule anapiga picha na mwenzake yule, ananenepa, anaenjoy, yeye mwenyewe anenepi kwa sababu roho sasa hivi imekuwa nyeusi.
Neno moja kwa baba yako mzazi Anko Shamte.
Baba, mimi nakupenda na ninakujali na kila siku nakuombea dua njema. Uishi salama kwenye ndoa yako, uwe na mafanikio kwenye ndoa yako, mupendane mfike miaka 100. Na mimi ninachotaka sasa hivi mdogo wangu.
Unataka Mama Dangote apate mtoto.
Ninachotaka mimi mdogo wangu.
Tulisikiaga sikiaga tetesi kwamba ni mjamzito, lakini tukaona zimepotea ghafla.
Mimi sijui, si unajua mimi mambo ya mitandao sifuatilii. Mimi na sasa hivi nataka mdogo wangu, maana si unajua mimi niko peke yangu.
Mwambie kwa hisia Mama Dangote.
Mama, mimi nataka mdogo wangu. Mama, mimi nataka mdogo wangu. Nimechoka kuishi peke yangu. Naishi peke yangu hapa mjini kama yatima. Mimi nataka niishi na mdogo wangu.
Mama Dangote wewe.
Nataka mdogo wangu wa kiume. Na mimi nipate kulinga, hata kama nikikosea nipate kupigwa kama alivyopigwa bwana huyo kutoa udenda. Na mimi nipigwe na kaka yangu. Mimi nataka hivyo.
Nani katoa udenda tena?
Si huyu nani huyu bwana nani huyu?
Nani?
Shosho huyu nani huyu sijui.
Dula Mbabe.
Dula huyu bwana wa nani wa hapa wa Zalamo huyu ndugu zake.
Dula Mbabe huyo.
Huyo bwana Dula huyo mimi nataka na mimi nipanie na kaka yangu. Ina maana mimi nikiwa na kaka kama Dula wa kupigwa na watu wa nchi za nje itakuwa la. Maana kama na watu wa Tanzania wenzake wanampiga, akamwaletea mtu wa hapa wa nje, nje huyo akamkunguta. Yaani sasa kuna nini hapo? Mimi ndo nataka kaka huyo mimi aje, mimi mama zaa mtoto, mimi nakuombea upate mtoto wa kiume na mimi nipate kuenjoy yourself.
Unamwambia Mama Dangote. Sawa. Bwana, Huyu ni una mpango wote labda wa kupunguza bodi, kwa sababu tunaona watu sasa hivi wanafanya surgery sana.
Mimi bodi hiyo siwezi kulipunguza kwa sababu baba yangu nahisi akiniona mimi nina bodi dogo atashangaa. Sasa mimi nina mpango, baba akija huko tukiongea tukimaliza, mimi nataka niende nikapunguze kichwa.
Kichwa.
Nataka nikapunguze.
Yaani wewe upunguze kichwa.
Nataka niende Uturuki kwa nikapunguze kichwa angalau niwe na kichwa kidogo, niwe na masikio madogo, kwa sababu naona kama hiki kichwa changu kimenielemea, saa nyingine naumwa na kichwa.
Kwani hapa una kichwa kikubwa?
Nataka niwe na kichwa kidogo dogo, yani kidogo. Mimi ndio nataka niwe nacho.
Kichwa kimekuelemea.
Kichwa hiki ni saa nyingine nasikia mimi sielewi, namwambia Boko mwenzio mimi kichwa kinaniuma. Nataka niwe na kichwa kidogo, maana kila mtu unaomuona sajali ya shepu, ya matumbo, ya maziwa. Mimi nataka nikafanye sajali ya kichwa, hii imenichosha, kichwa hiki kinaniuma. Mimi sitaki kukaa na kichwa hiki.
Sawa, Watanzania watakuwa wamemuelewa vizuri sana. Bwana, umetoka kusikiliza kwamba yeye mwenyewe anasema ni mtoto wa ANKO Shamte na sasa hivi anahitaji mdogo wake kutoka kwa Mama Dangote. Lakini pia umetoka kusikia pia amezungumza kuhusiana na yeye swala la kukaa getini pale Madale kwa Mama Dangote takriban siku 7 akiwa anamsubiri baba yake ambaye ni ANKO Shamte. Lakini amesema yeye hana mpango wa kupunguza mwili, bali ana mpango wa kwenda kupunguza kichwa kwa sababu kichwa kinamuelemea.